Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Kaka, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, niko vizuri kabisa.
Uko poa kabisa? Jina?
Jina naitwa Rashid Ramadhani Rashid Abdalla Nyegongo, au ukipenda niite Rashid Ramadhani Nyegongo. Jina maarufu ambalo watu wangu muhimu wanalitambua kama mzee wa majiko, kwa watu wa kawaida watambua kama Baba Jeba.
Mzee wa Majiko, leo mnacheza mchezo wa marejeano dhidi ya Vitalo ya Burundi. Tuambie matarajio yenu, na tunaona kama mna yani tayari kama
Kabisa. Yanga ina aggregate ya magoli mawili mno. Ugenini imepata magoli 4. Sasa leo kwa tunatumia uwanja ni ule ule. Na haya basi, nakumbuka vile vile watambue kwamba sisi ni wale wale na wao ni wale wale, na tabu ni ile ile, tabulele ra. Tunakuja kwa Vitalo. Vitalo kama Vitalo, wewe tuchakufunga goli 4, na msemaji wako ameongea mengi sana na aliahidi vitu vingi sana kuvitekeleza vya kimsingi, hata kile cha kusema hatajiuzuru nafasi yake ya usemaji, lakini baada, lakini si unatambua kwamba Vitalo, siamini kwamba mpaka sasa hivi na msemaji kihalali, itakuwa na msemaji kwa mapenzi tu na matakwa ya mashabiki kwa sababu ya mazoea. Basi niseme Vitalo, tumekufunga kwako leo, tunakuahidi tunakufunga tena, na usipojipanga vizuri leo tunakufunga magoli mengi kuliko tunakufunga kwako. Kwa nini? Kwa sababu leo sisi tuko kwetu na sisi tuna kawaida, tunapocheza kwetu tunacheza vizuri zaidi, tukicheza kwa tukienda kwa ugenini pia tunacheza vizuri zaidi. Sisi sio watu wa kawaida, tumewatoa wengi sana makwao. Sembuse wewe unakuja kucheza kwetu leo, leo tunakutolea kwetu. Wewe cha kufanya funga virago, haga jamaa zako wote, na iti kama timu ageni kabisa kwamba mashindano ya klabu bingwa yameshawaachilia leo. Leo ndo mnayaacha ya mashindano.
mmekuwa na bahati sana uwanja wa Azam Complex. Pengine leo pia inaweza ikawa mwendelezo ule ule pia.
Mimi niseme tukisema neno bahati hapana, angalia na uwezo wa Young Africans Sports Club, angalia viongozi namna walivyojipanga, angalia wachezaji namna walivyocheza kwa hali, angalia mashabiki ndo kama hivi unavyotuona, angalia wanachama namna wanavyojipanga katika swala zima la kuiwezesha timu yao kwa nafasi zao. Kwa niseme neno bahati naliondoa. Yanga inapokufunga iwe ndani iwe nje, huwa haikufungi kwa bahati, inakulazimisha.
Haikufungi kwa bahati.
Kwa nini? Kwa sababu ina tabia ya kulazimisha kiperformance. Wewe mwenyewe unaelewa. Ushaiangalia sana Yanga Afrika namna inavyocheza. Haichezi kwamba inamuomba mtu eti nipe ushindi. Nani anapenda aache nafasi ya klabu bingwa asiendelee? Hakuna. Nani anapenda shirikisho alipokwenda huyu mwenzetu aache tu kwepesi na mwenzake Costa alipokutana huko si nani? Kwani anataka kaacha nafasi kwepesi kwepesi? Ukiona kaacha nafasi hiyo, uwezo umemlazimu kufanya hivyo.
Ni uwezo tu.
Ni uwezo tu. Kwa hiyo sisi Vitalo hatukuombi wewe utoke katika kinyang'anyiro hiki cha nafasi ya kutafuta namna utaingiaje makundi katika nafasi ya klabu bingwa ngazi ya makundi. Hatukuombi ili neno sisi hivyo. Wewe tunakulazimisha utoke kama tulivyomlazimisha fulani alipokuwa naye anataka kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta eti ngao jamii, naye tukamwambia toka. Tukampiga kidu kimoja tukamwambia tunakulindia nafasi, tunakulindia heshima yako kidogo. Toka. Akatoka, tukakutana na waliyemwamini kwamba huyu atatusumbua, tukasema huyu hana uwezo wa kutusumbua, tukamtia kamba 4, akatuachia ngao jamii.
Kuna mchezaji unataka kumalizia kisawa. Kuna mchezaji yoyote pengine unamhofia wa Vitalo?
Hapana, mimi sina mchezaji namuogopa. Mimi sina namuogopa kwa sababu wachezaji wao wote uwezo wao ni mdogo tu. Yaani sisi kama ile timu yao itakiwa icheze na timu ya daraja la 4 katika taifa letu la Tanzania, katafute ngazi ya mkoa au ngazi ya wilaya au ngazi ya taifa, timu ya daraja ya 4, daraja la 4, si ndio mnaita sio amacha, sio kitu gani zile timu za amacha sio nini? Hizo ndio timu ambazo zinatakiwa wacheze nao Vitalo, sio Yanga Afrika. Yanga Afrika kwanza, mimi ninaanza sasa hivi katika hali ya kufanya kampeni ya kwamba Yanga Afrika Viongozi wetu wa mpira wetu Tanzania hapa TFF ikiongozwa na rais wetu mpendwa Karia, kwamba Wallace Karia, hebu itazame kwa jicho lingine Yanga Afrika. Kama inawezekana wewe rais wetu ukaifanyia kampeni Yanga Afrika iende ihamishwe bara, ihamishwe bara, isicheze katika bara la Afrika na iende bara la Ulaya kule, kwa sababu performance yake iko kiulaya zaidi, sio kibongo. Ndio maana hatufikirii nani tunamfunga, tunakufunga ngapi. Sisi tunafikiria kwamba wewe umeshika nini. Ukiwa nafasi yako una kombe, tunasema tuachie kombe. Kwenda ngazi ya klabu bingwa tunasema wewe bakia shirikisho. Ukiwa nafasi yako unataka wewe uende ung'ang'anie labda kutoka kwenye ngazi tu, tunafikiria point tatu tunapataje, tunafikiria sio nani atafunga, tunafikiria huyo sio ana uwezo. Hakuna. Yanga Afrika sio timu ya kufanisha na timu nyingine hapa Tanzania.
Asante sana mzee wa Majiko.
Asante kiongozi.
Mchezo mwema.
Asante.
Asante.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.